Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaendelea na elimu ya msimu wa mavuno. Kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha Naliendele. Katika mfululizo wa vipindi vilivyotangulia, tuliangalia na kujifunza njia bora ya kuokota korosho, yaani kuvuna, kukongoa, yaani kutenganisha bibo na korosho, na kuisafirisha kutoka shamba hadi eneo la kukusanyia na kuanika. Vilevile tulijifunza njia sahihi ya kuanika kwa kuigeuza kwa muda wa siku 3 au zaidi kulingana na ukubwa wa korosho pamoja na hali ya unyevu wa korosho.
Moja ya sifa ambazo inabidi korosho zipate bei kwenye soko au ubora wake ni kukauka. Inatakiwa zikauke isizidi 10% ya unyevu. Sasa ili kufikia kiwango hicho ambacho kinapendekezwa na kimefanyiwa utafiti na kuonyesha kwamba itakaa muda mrefu kwenye ghala bila kuharibika, lazima mkulima ahakikishe kwamba korosho zake amezikausha vya kutosha kiasi ambacho unyevu usizidi 10%, uwe chini ya 10%. Na hiyo inategemea pia na ukubwa wa korosho, kwa maana kwamba zianikwe siku ngapi, tunasema kati ya siku 2 hadi 3, lakini hiyo isiwe ndio kigezo kwamba lazima siku 3 au 2. Angalia ukubwa wa korosho, lakini pia inategemea na umevuna lini. Kwa mfano, mtu amevuna korosho mwezi wa 10, Oktoba yani, kwa mkoa kama Mtwara au Lindi, kipindi ambacho jua ni kali na hakuna mvua, korosho zitakauka mapema kuliko atakayevuna mwezi Disemba au Januari wakati mvua inanyesha. Lakini hata kama ungevuna mwezi Disemba au Oktoba au Septemba, ukubwa wa korosho pia unaweza kusababisha korosho ikauke mapema au isikauke mapema. Kwa mfano, tuseme mkulima ana korosho za shambani mwake ina ukubwa kama huu, lakini ana korosho nyingine kubwa kama huu. Zote hizi ni korosho. Sasa hizi korosho hata kama umevuna siku moja, kwa vyovyote vile utakavyoanika muda ukauka utatofautiana shauri ya ukubwa, hata kama umevuna siku moja. Lakini lingine pia, kama ungevuna mwezi Disemba ambako mvua inanyesha au Oktoba ambako mvua haipo, siku za kukausha zitatofautiana. Cha msingi pale tunachotaka kiasi cha unyevu kisizidi 10%.
Mtazamaji, leo tunaendelea kwa kuangalia njia sahihi ya kuanika na kuzipima korosho zako kama zimekauka kwa kiwango kinachotakiwa. Korosho zinatakiwa zikauke isizidi 10% ya unyevu. Kuna aina mbili za kupima kiwango cha unyevu wa korosho. Njia ya kwanza ni kupima unyevu kwa kutumia kifaa maalum cha kitaalam kinachoitwa Digital Moisture Meter. Njia hii si rafiki sana kwa wakulima kwa sababu wengi hawana kifaa hiki. Na njia ya pili ya kupima unyevu ni ya kienyeji ambayo ni rahisi kwa wakulima wengi. Unachota korosho zako kwa kutumia mikono yako, unainua juu na kuziachia.
Huu ni mlio wa korosho ambazo hazijakauka. Unachota.
Mlio huu unaonyesha bado hazijakauka vizuri. Hebu tuangalie hizi.
Mlio huu unaonyesha korosho hizi zimekauka vizuri.
Sasa kwa msingi hiyo sasa, mkulima ambaye atapeleka korosho ghalani zenye mlio kama huu, ina maana atakuwa amepeleka korosho ambazo ni mbichi, hazijafikia unyevu ambao ni sahihi kuweka ghalani. Atakapeleka korosho zenye mlio kama huu hapa tuliosikia hapa, hizi zimekauka.
Korosho zilizokauka vizuri huwekwa kwenye magunia na kupangwa ghalani. Wataalamu wanapendekeza tutumie magunia yanayopitisha hewa ili korosho iweze kukaa ghalani kwa muda mrefu bila kuharibika. Magunia jamii ya sandarusi au viroba hayaruhusiwi kwa sababu hayapitishi hewa. Kabla ya kwenda mnadani au sokoni, korosho hupimwa kwa kuchukua sampuli kutoka ghalani. Sampuli huchukuliwa ndani ya ghala kwa kuchota kidogo kidogo katika pande nne za loti moja. Mfano, gunia la juu unachukua kidogo, magunia ya pembeni kulia na kushoto, na mbele na nyuma. Tunachukua hivyo katika kila loti ndani ya ghala. Baada ya hapo, sampuli hizo zinachanganywa kama hivi. Baada ya hapo, tunachukua sampuli yetu na kuipima kilo moja. Korosho zilizokamilisha kilo moja tunazihesabu ili kupata idadi ya korosho katika kilo moja. Hapa tunaona loti moja sampuli yake imetoa korosho 94 katika kilo moja na loti lingine limetoa korosho 335 kwa kilo moja.
Katika kuhesabu tuko na sample mbili. Hii hapa ambayo ni korosho kubwa tumepata 94, ila hii hapa ambayo ni ndogo tumepata 335. Hivyo kwa mkulima anashauriwa alime hizi ambazo hazizidi korosho 200, na korosho zikizidi 200 kwa kilo hazitakiwi katika soko. Kwa hiyo tunamshauri mkulima alime korosho ambazo ni kubwa. Na kama hapa tunavyoona hizi korosho kubwa katika kilo zimetoka 94, ila hizi hapa katika kilo zimetoka 335. Hivyo tunamshauri mkulima atumie mbegu za kisasa ambazo zinapatikana katika vituo vya utafiti.
Hatua inayofuata ni kupima kiwango cha unyevu kwa kutumia kifaa maalum cha kupimia kinachoitwa Digital Moisture Meter. Kifaa hiki kinatuwezesha kujua kama korosho zetu zimekauka kwa kiwango kinachotakiwa ili ziweze kuuzwa au kuhifadhiwa ghalani kwa matumizi mengine.
Baada ya kupata idadi ya korosho zetu, hatua inayofuata ni kupima gramu 100 na kupima kiwango cha unyevunyevu kwenye korosho zetu. Kiwango ambayo kinakubalika ni 10% na kushuka chini. Zaidi ya hapo itapelekea korosho kuoza kama zikiwa zimehifadhiwa kwenye ghala. Baada ya kupima unyevunyevu, tunakata ile kilo moja yetu ya korosho ili kuona ndani kuna nini, kwa sababu ubora wa korosho unaangaliwa karanga ya ndani. Baada ya kukata madaraja, unakuwa na vibakuli ambavyo unapanga madaraja mbalimbali, kwa sababu korosho una Baada ya kukata, unapata korosho zilizokuwa nzima ambazo hazina magonjwa, zilizojaa vizuri, zinazokubalika kuliwa. Baada ya kukata, unaweza kupata korosho nzima ambazo hazina magonjwa, zilizojaa vizuri na zinazokubalika kuliwa. Vile vile unaweza ukapata korosho zenye madoadoa. Vile vile unaweza kupata korosho zisizojaa vizuri, zilizosinyaa. Pia unaweza kupata korosho zisizokuwa na kitu ndani. Pia unaweza kupata korosho zenye magonjwa, zilizooza. Katika makundi yote sita, korosho zinazokubalika kuliwa ni zile ambazo zimejaa vizuri, kiini chake cheupe kiko safi, hakina tatizo lolote, pamoja na zile ambazo zina madoa. Unaweza ukakata baadhi ya kipande katumika kuliwa, pamoja na zile korosho ambazo hazijajaa vizuri ndani. Bila kukata. Baada ya kupata madaraja yote, unatoa, unatenganisha ganda pamoja na korosho. Baada ya kutenganisha maganda na korosho, unakuja kupima kila kundi. Unapima maganda peke yake na kiini cha ndani peke yake ili kuja kupata gredi ya korosho. Gredi inayokubalika kimataifa, gredi ya kwanza inaanzia asilimia 48 mpaka 54. Hiyo ni gredi ya kwanza. Gredi ya pili inaanzia 47 mpaka 44. Gredi ya tatu inaanzia 43 kushuka chini, ambayo haikubaliki. Gredi hizo zinapatikana kwa kutumia kikokotoo. Kikokotoo ni shelling octane au uwiano kati ya karanga na ganda. Unapata karanga nzima au zile zinazoliwa, unapata zile ambazo zina madoa madoa au spoti, zile ambazo hazijajaa vizuri au immature, zile ambazo zimeharibika kidogo au partial damage. Baada ya hapo unagawa kwa mbili, unajumlisha na good nut na unazidisha kwa factor ili kupata grade ya korosho.
Mtazamaji, tumeona hatua mbalimbali za kuanika, kupanga ghalani na kupima ubora kabla ya kupeleka sokoni. Tukumbuke kwamba korosho haziwezi kuoza kwenye ghala bila sababu.
Sababu za kuharibika korosho kwenye ghala ni tatu. Ya kwanza, kama korosho zitoka ghalani zikiwa mbichi, yani zina unyevu ambao haukupungua asilimia 10, yani iko zaidi ya asilimia 10 za unyevu, zinaweza zikaoza. Lakini la pili, kama ghala ambayo korosho limetunzwa linavuja, halina ubora unaotakiwa, zitaoza. Lakini la tatu, kama korosho hizo zimetunzwa kwenye ghala ambayo ni nzuri sawa, haivuji sawa, zimekausha vizuri sawa, ila umepanga vibaya korosho zako kwenye magunia, labda yamekaa kwenye sakafu au yamegusa ukuta au yako karibu na paa, hapo korosho zitaharibika. Kwa hiyo korosho zitunzwe kwenye ghala ambayo haivuji, magunia yapangwe bila kugusa ukuta, yakae juu ya paleti, yasiguse sakafu, lakini pia yasiguse au sio karibu na paa, na korosho ziwe zimekaushwa kwa kiwango ambacho unyevu usizidi asilimia 10.
Hilo litakuwa ni jambo jema, na korosho zinaweza kukaa ghalani zaidi hata ya mwaka mmoja zikiwa safi na bora kabisa.
Mtazamaji, ili kupata korosho bora ni lazima wakulima watumie mbegu bora zilizofanyiwa utafiti na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mbegu bora zinapatikana katika vituo vyetu vya Naliendele mkoa wa Mtwara, Nanyanga Tandahimba mkoa wa Mtwara, Nyangao mkoa wa Lindi, na Kayaya Tunduru mkoa wa Ruvuma, Nachingwea mkoa wa Lindi, Mkuranga mkoa wa Pwani, Mtopwa Newala mkoa wa Mtwara, Chambezi Bagamoyo mkoa wa Pwani na Tumbi mkoa wa Tabora. Mtazamaji, mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Tukumbuke, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.